Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka nikueleze talaka ya kihisia katika ndoa. Nakusalimia kwa jina la upendo ndugu yangu. Leo nataka tuzungumze juu ya kitu ambacho hakionekani kwa macho, lakini kinaumiza mioyo na kuua ndani kwa ndani: talaka ya hisia. Kwa Kiingereza wanaita emotion divorce. Talaka ya kihisia ni hali ambayo watu wawili walioko kwenye ndoa au katika uhusiano wa karibu wanaishi pamoja kimwili, lakini mioyo yao iko mbali mbali, kila mtu na mawazo yake. Wanazungumza juu ya watoto, chakula, bili, lakini hawazungumzi tena juu ya ndoto ya maisha, maumivu au faraja yao. Wanaweza kuwa chumba kimoja, lakini dunia tofauti. Mmoja anapojaribu kuongea, mwingine yuko bize. Mmoja anapojaribu kupenda, mwingine anapokea kwa baridi. Pole pole, moyo wa mtu mmoja katika ndoa unavunjika. Hofu inakuwa hivi, na hatimaye mwanandoa hujisemea, naishi naye lakini simuhisi tena. Lakini habari njema ni hii kutoka hapa katika peji hii: kile kilichovunjika kwa ukimya kinaweza kutengenezwa kwa upole na maamuzi mapya. Nataka nikuambie hivi leo, uzoefu wa unaopitia katika ndoa yako sasa hivi huenda ukawa ni msimu wa kiangazi, vuli au baridi. Emotion divorce si lazima iwe mwisho wa ndoa. Inaweza kuwa mwito wa kubadilika. Inaweza kuwa nafasi ya kujifunza upya, kupanda upya, kuwasiliana upya na kufufua upya uhusiano wenu wa ndoa. Tukiingia kwenye Ezekieli 37 mstari wa 3, je, mifupa hii yaweza kuishi tena? Mungu anajibu, yaweza. Hata ndoa iliyokufa kihisia yaweza kufufuka tena. Nataka kuzungumza na wewe ambaye unaishi kwenye ndoa au mahusiano yaliyo baridi kama barafu. Wewe unayetembea na machozi moyoni huku wengine wakiamini uko salama katika ndoa yako. Sikiliza, usikate tamaa. Tafuta msaada wa kisaikolojia. Zungumza na mwenzi wako kwa utulivu. Omba Mungu aguse mioyo yenu. Chukua hatua ndogo ndogo kurejesha mawasiliano na ukaribu. Na kwa wewe ambaye umevumilia kwa muda mrefu.